Vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana mama. Kama unavyomuona, kama nilivyosema, mkuu wa gereza ni mcha Mungu, kwa appearance yake unaiona. Na tukiongozwa na mkuu wa wilaya ambaye ni mcha Mungu, hataki mapombe, hataki nini, wilaya itakuwa tulivu kabisa. Na sisi kama kanisa tunaahidi kumwombea mama yetu. Usiache kumtaja kwenye maombi kule, Mrs. Binyura. Shukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chini ya uongozi wake nchi imetulia, tunakwenda vizuri. Tusiache kumwombea mama huyu kiongozi wetu pamoja na uongozi wote ulio chini yake. Bwana alete amani katika taifa, umoja, mafarakano yawe mbali na sisi kabisa. Watu wajifunze kutoka kwetu Tanzania kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea wote wahusika, bunge la Jamhuri ya Muungano, tunamwombea waziri wetu wa michezo, mbunge wa Karagwe, Bashungwa. Bwana azidi kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Kwa nafasi hii kumkaribisha rasmi madhabahuni aseme na mkutano, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Askofu wa kanisa hili, maaskofu wote mlioko hapa, kamanda wa jeshi la magereza, waumini wote, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuwapongeza kwa kuweza kufikia waumini 16,500, na naamini askofu hao ni wachache unaowaona hapa, na wengine wanaendelea kuzaliwa na wengine tunaendelea kuwahubiri. Kwa hiyo mtakuwa hata maraki na mamilioni. Mungu awabariki sana. Mnaangalia kipindi chenu cha hapa Kanaani. Kwa hiyo nilifurahi sana kusikia mahubiri ya mtumishi wa Mungu, na mengine nilikuwa nayafuatilia sana. Na hatimaye Mheshimiwa Rais alivyoingia tena, muone utukufu wa Mungu ulivyo. Na kwa ajili ya maombi ya watakatifu ndugu zangu ninyi, Mama Samia Suluhu Hassan akaniteua tena kuwa mkuu wa wilaya.
Basi kama tunakushukuru sana mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, kwa maneno mazuri kabisa. Tumefarijika na Bwana ayatekeleze katika jina la Yesu. Asante kwa muda wako ulioutenga kwa ajili ya kukutana na wananchi na kuzungumza nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda huu tusimame juu wakati tunaondoka na wageni wetu.